J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Sawa, lakini tukiangalia pale mwanzoni kabisa ambako mnakaribia kupangwa makundi, tayari nyie kama Yanga mlitangaza mkasema kwamba nyie mnachotaka ni kufika makundi tu. Kwa maana hiyo watu wengi wakawa wanasema kwamba Yanga hawajiamini, lakini pia ratiba draw ya makundi ilivyotoka, watu wakaanza kusema kwamba pale Hamtoboi kuna Al Ahly, wale wengine, wani kwamba mkaonekana kwamba bado nyie ni Yanga ni underdog kwa zile timu ambazo zilizopo pale, wengi wakawa wanasema hamtoboi. Wewe unasema kwamba mnafika robo finali mwanzoni, lakini timu kama timu mkakati wenu mlisema mnafika mfike makundi, na makundi kweli mmefika, lakini wananchi wengine mashabiki wakawa wanasema kwamba hamfiki. Wao unahisi kwamba wanachokwama ni wapi, au ni kitu gani ambacho kinawapa ujasiri wa wao kusema kwamba nyie hamfiki popote?
Au kwanza unasema tufiki popote, kuna kitu kinawaumiza. Yaani leo ikiwa na kunyongolokota, hata kama mtu unamwona kabisa huyu jamaa huyu ana uwezo wa kufanya kitu fulani au tajiri, wewe kazi yako ni kupinga tu. Kwa sababu mwanzoni kipindi sisi tunaanza ile CAF Confederation, watu waliongea maneno mengi sana kwamba sijui safari yetu tutaishia sijui South, safari yetu sijui tutaishia wapi. Waliongea mengi sana. Tulipangwa na yule Rivers, wakasema huyu kwa sababu msimu uliopita alitufunga, kwa atatupiga nje ndani. Kwa hiyo kwenye kutoa maoni, kila mtu na maoni yake na kila mtu na mtazamo wake. Hatutakiwi kupinga. Yaani wewe ukishasema kwamba Yanga anatolewa, sisi hatuwezi kupingana na wewe. Sawa, kwa sababu wewe ndo tayari ushakuwa msimamo wako na mtazamo wako uko hivyo. Lakini mwisho wa siku kwenye dakika 90 ndo tunakuja kuwaumbua hawa. Wanaanza kuhangaika kufuta posti zao. Mwanzo walisema hivyo hivyo Yanga hafiki kwenye makundi. Leo tumefika kwenye makundi, wanasema sisi hatufike mbali, hatufiki robo, hatufiki nini. Tunawaangalia hivyo hivyo, yani tunawaangalia tu. Yaani tunawaangalia hivyo hivyo kwa sababu sisi tushapiga hatua kubwa sana. Kama anavyosema rais wetu, tumewaacha mbali. Yaani wanaosema hivi Rose Nyongolokota tumewaacha mbali sana. Yaani hatua wazi. Kwa sababu gani? Ukizungumziwa timu ambayo unazungumziwa Tanzania hii, Yanga ndo unazungumziwa sana kuliko timu nyingine yoyote. Yaani sisi Yanga ndo tunazungumziwa sana Tanzania hii kuliko timu yoyote. Kwa sababu gani? Yanga ndo icon wa Tanzania hii kwenye mpira. Yanga ndo timu ambayo imepata mafanikio makubwa kwenye CAF kuliko timu nyingine yoyote Tanzania hii. Yanga nasajili wachezaji bora. Yanga ndakugombania mchezaji naitwa Dusaye huko duniani. Sisi hatuchukui wachezaji wenye pancha wamenenepa nenepa machibonge wamewaacha, tunakuja kwa sisi tushatoka huko. Sijui Donald Ngoma kwenda kumuiba yeye wapi kule Mbezi Magufuli, sisi tushatoka huko. Hao wachezaji wa pancha toka mwaka 90 80 kwa wanahangaika, sisi hatuwataki. Sisi tunachukua vijana akina yao tia pale, Max Nzengeli tia pale. Pacome tia pale. Hapo naangalia tena unataka nani? Tia pale Aziz Ki. Wewe unadhani
Unahisi wakina nani ambao unahisi Tanzania hapa wanachukua kama ulivyosema wachezaji pancha?
si hao walisemaga wachezaji sio wameenda kubimba Mbezi sijui Magufuli stendi kule, wakamkodia taxi, wakampeleka airport, wakasema Tanzania hii uongozi wa Magharibi sawa na rais kijana engineer, hakuna timu yoyote ya kuchukua mchezaji pale tukiwa tunamhitaji sisi, labda ile mbingu ya juu kule ya mie chini hapo ardhi iende juu.
Walisema wamemchukua airport.
Uongozi wa engineer, hakuna timu yoyote ya kuiba mchezaji Tanzania hii.
Kwa hiyo mwanangu siwezi kuwa mbwembwe tu ili waonekane.
Zile ilikuwa mbwembwe kurudisha tu morali wa mashabiki wao na wachezaji, hali ya kupambana kugombania nafasi ya tatu. Kwa sababu gani? Juzi kati hapa tumeona kabisa matokeo ya EF ndo amembeba yule kocha wao yule, matokeo ya EF ndo amembeba. Ila bila hivyo likopotea Baba Jeni bye bye. Talala la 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 la. Baba Jeni bye bye.
Je, hizo ulizipata wapi mwanangu?
Kwa hiyo yale matokeo akawa boost, ikaja kuhakikisha kuonekana kwamba sisi yetu sisi wabovu. Mimi nikishafungwa na EF ujue mimi ndo bingwa. Nikishafungwa na EF mimi nacheza finali yoyote. Nikishafungwa na EF nafika kila mashindano unajua wewe, nafika mwisho. Kila shindano unalojua wewe, mimi nafika mwisho. Ipi ambayo ituhusu? Sisi kila mashindano utakayotushirikisha sisi tunafika mwisho. Kwa hiyo mashindano yao sisi hatuyataki. Hakuna mashindano ambayo unaweza tufuru unaingia robo. Hakuna duniani kote. Hakuna, hatunyongolokoti na kitu chochote. Na hayo mashindano kwanza kuna wasindikizaji tu. Yaani hawajulikani. Yaani unajua siku zote hakuna shughuli ambayo unakosa wasindikizaji. Tuelewane hapo. Kwa hiyo kwenye hii shughuli kuna watu ambao wanasindikiza. Kwa hiyo lazima uchukue zile timu mbovu mbovu zilizoshindikana shindikana, zinazokotokota wachezaji hapa na pale, kuja kujazia jazia tu. Ndio kitu kinachofanyika sasa hivi. Hakuna mashindano duniani ambayo unaweza moja kwa moja ukaingia robo au ukaingia kwenye hatua makundi. Hamna. Lazima upambane chini.
Utoke chini upambane huko, uende kwa klabu bingwa ukapambane na watu ambao wamechukua maubingwa. Alafu mimi kundi langu ukiangalia nimepangwa na mabingwa wenzangu. Kwa hiyo na enjoy kupangwa na mabingwa. Bingwa wa Ghana nimepangwa naye mimi, bingwa sijui wa Algeria nimepangwa naye mimi. Yaani mabingwa kwa mabingwa ndio tumekutana kwenye kundi letu. Kwa hiyo pale ndio tutashuhudia pila ambalo limekwenda shule. Pila lile kabisa, yani nyie Yanga la.
Lakini pia unasema kwamba Super League ambayo umesema kwamba mashindano haya wapo wengine ambao wanasindikiza, lakini watu wanasema kwamba nyie mlipeleka barua ili mshiriki mkakataliwa.
Yanga hajapeleka barua, Yanga hajapeleka barua kushiriki kwa sababu haya mashindano ukitoka mwanzo ukisikiliza yana figisu figisu, mara timu 32, mara sijui timu 16, mara nchi fulani hayatakiwi, mara huku wamegomea sijui hawataki wanataka kuja kucheza Tanzania. Sisi Yanga kama Yanga, wao walishasema kwamba ni wakubwa, yani ukubwa wa kujipandikiza. Ushaona? Kwa sababu ukizungumzia kwamba wao wanasema sasa hivi ni wako level na halali. Kweli kabisa uko level na mtu ambaye hajawahi kucheza hata fainali ya CAF, uko level naye. Yaani mtu ana makombe yote ameyabeba, ameyafumbata hapa. Mwaka jana mimi hivi tu na mimi nilifumbate hapa, lakini nishafika hatua ya mwisho kwenye haya mashindano, tofauti na hawa ndugu zetu hajawahi kufika fainali yoyote ya CAF toka kuanzishwa kwao. Wewe sasa hivi Mkane ana medali ya yani kimataifa, medali ya CAF Mkane. Boko anazeeka hana. Huyo Saido anazunguka, amezunguka dunia mzima, hana medali ya CAF. Huyo Saido amezunguka dunia mzima. Huyo wanaomwamini CAF sijui Chadema huyo, medali ya CAF hana. Amepitwa mpaka na Mzize, kijana mdogo tu. Amepitwa mpaka na kijana mdogo Msheli. Eh? Kwa hiyo sasa tunapozungumzia ukubwa, tunazungumzia ukubwa wa mafanikio. Yanga ina ukubwa wa mafanikio ambayo kwamba wamefika mafanikio ambayo Simba hajawahi kufika. Miaka yote hiyo wanazunguka robo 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 robo, ndio maana tunaita mwaka robo FC. Hawa ni mwaka robo FC, ni hawa ni watu ambao wamesha failure. Sisi mimi nakwambia malengo yetu sasa hivi sisi, hii klabu bingwa, umeona malengo yetu? Yaani taratibu, mwizi kimya kimya. Unajua siku zote mwizi ukiwa unamfukuza kimya kimya, mwisho wa siku ndio anapiga kelele, mimi mwizi. Ndio tunachokifanya sisi. Si umeona umekuja Rivers piga nje ndani msimu uliopita. Wamekuja sijui ndani wale piga nje ndani. Yaani taratibu, taratibu. Kwa hiyo sasa naona kabisa kwenye haya mashindano wanaongea sana. Wanaongea sana, wamesahau ya kwao. Wakati na wao wapo kwenye mashindano, lakini wanaongelea Yanga kwa sababu Yanga ndo icon wa Tanzania hii kwenye mpira. Kama unavyomzungumzia Haji Sunday Manara kwenye mpira wetu, ndio unavyozungumzia Yanga. Ni kubwa, yani ni dude hilo likubwa lililoshindikana Yanga. Sisi ndo tulianza hii process ya kutaka kuzindua jezi, kwa sababu unajua kuna kuzindua jezi na kuna kutangaza jezi za Mkulanga, vitu viwili tofauti. Yaani wenzetu wametangaza jezi za Mkulanga, alafu sisi tunataka kutangaza jezi za mpira. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kama ndugu zetu wanatangaza jezi za Mkulanga, hawa achana nao. Maana kuna jezi za mpira na kuna jezi za Mkulanga. Kwa hiyo hawa hawapati shida. Yaani hao kwenye jezi wanakata tu shingo na mikono, wanaweka nembo yao, tayari jezi imekamilika. Kwa hiyo ukitaka sasa hivi kwenye issue za jezi, jamani, Sheria Ngowi nitakiwa ajengewe sanamu ujue. Kitu anachokifanya Sheria Ngowi Tanzania haijawahi kutokea. Hakuna jezi kama Yanga. Hao wenzetu wanaenda tu Mkulanga pale kwa Wachina, sijui pale wanakatakata mashingo, yaani hayaeleweki. Kwa hiyo utapozungumzia jezi, tuzungumzie jezi kwa herufi kubwa. Jezi ziko Young Africans. Safi. Yaani unavaa jezi hii, umeona hii? Nimetoka ukweni mimi sasa hivi hapa kutoa mahali hii. Ya kuleni uende na ukweni. Msifanye masiala jezi za kwenda nazo ukweni na kwenda nazo kwenye kucheza michezo yenu ya bao. Hiyo michezo yenu ya bao, michezo yenu ya gofu ndio jezi ambazo umeenda kuchukua Mkulanga. Msifananishe na hizi jezi ambazo zinapanda ndege. Msifananishe na jezi ambazo ana design Sheria Ngowi. Sheria Ngowi imeshashindikana. Msimu ujao tunaenda kumjengea sanamu kule Avic Town. Ni mtu ambaye anatuliza kichwa miaka miwili mitatu anaandaa jezi. Msifananishe na jezi zenu za Mkulanga tafadhali jamani. Kuna jezi za Mkulanga ambazo zimeshatangazwa juzi, zina mabango, yani kama gazeti hapa, magazeti hayaeleweki, magazeti hapa yamejaa. Sijui Makolo na Halali, sijui quarter final, sijui nini. Angalia jezi ya kuvalia ukweni. GSM, chapa GSM, mwamba huyo hapa. Huku nakuja kumaliza Young Africa Tanzania. Logo yao haina slogan yoyote. Wamebaki tu kusema nguvu moja, lakini logo yao haina slogan yoyote. Haijulikani ile logo ile timu ni ya wapi. Lakini ukisoma hii Yanga imejaa. Kuna michezo, kuna mwenge, kuna uhuru, kuna mwaka na haijatosheleza bado Tanzania. Hii ndio Yanga ya Tanzania. Achana na zile za Mkulanga zile. Yaani mfananishe zile za Mkulanga na hizi kweli. Mbona mtu akukosea kumkosea Sheria Ngowi? Eh? Hiyo kumkosea Sheria Ngowi. Sheria Ngowi msimu unaokuja tunamjengea sanamu wa Avic Town na pale Jangwani kwa kitu kikubwa alichokifanya. Ametuletea jezi za kuvalia ukweni safi. Yaani unavaa ukweni unakaa pale. Hata kama ulikuwa umetajiwa milioni ukamwambia bwana, kwa sababu umekuja umevaa jezi ya Yanga, toa hata 200,000.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.